Jumuiya ya Kuendeleza Vijana na Watoto Zanzibar wakiendelea katika harakati zao za kutembelea vikundi vya ujasiriamali, na leo wamekutana na kikundi cha Zoyla Groups kilichopo Madungu Chake Chake Pemba. Wajasiriamali hao walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa jina naitwa Zena Yahya Othman, niko katika kikundi cha Zoyla Co-oparative kiliopo Madungu, Chake Chake Pemba. Kikundi changu kina wanachama 6, mwanamke mmoja, wanaume 5. Kimeanza 2003, lakini kwenye kujiunga tulianza 2018 kujiunga kwenye ushirika. Nilipoanza nilianza peke yangu, na hii idea nilikuwa naipenda kutoka moyoni mwangu. Mwanzo tulikuwa hatuna sapoti yoyote, na hata tulipata sapoti mara moja, tulikwenda kwenye, wala sio sapoti, ni mtu tu alipenda kutuongezea elimu. Tulienda maonyesho Sabasaba, tukakumbana na mtu, kachukua sabuni zetu, kaenda kukogea. Baadaye akarudisha mrejesho, akataka kutuongezea hiyo elimu zaidi. Hapo ndo tulipopata mafunzo zaidi ya kuweza kujiendeleza na sabuni za kukogea. Kwa kweli mafanikio tuliyopata sio madogo. Kwa kuanza, tokea nilipoanza mimi mwenyewe mpaka tulipojiunga na wenzangu. Hatujilipi mishahara mikubwa, lakini kiasi fulani tunapata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni kipato tunachokipata si kidogo. Tuna changamoto hizo za usafiri, tuna changamoto la soko hatuna. Kwa upande wa changamoto, tuna changamoto hizo za usafiri, tuna changamoto la soko hatuna,
Elimu.
upatikanaji wa malighafi, ingawaje tumekwamuliwa kiasi fulani, tukienda siku moja tunaweza tukachukua malighafi nyingi, lakini pia ziko mbali. Pia twaiomba serikali kama itatukaribishia malighafi karibu ya nini, maduka ya malighafi, au kuambia matajiri labda watuwekee maduka ya vifaa vyetu hivi tunavyonunua karibu yetu, itakuwa tutakuwa tumefanikisha vizuri, tutapungua na usafiri. Alafu pia tunaishukuru serikali, tunashukuru benki ya CRDB, tunashukuru Wizara ya Uwezeshaji kwa kuweza kutupatia hii mikopo ya kututoa tulipokuwa na kutukuza mpaka hapa tulipofika. Tunamshukuru Rais Mwinyi kwa sana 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 kutuonelea imani maskini za Mungu, na sisi angalau tulikuwa siku nyingine hatujui hata tufanye nini, lakini kwa kweli sasa hivi kila siku akili inatanuka kuweza kufanya mambo yetu mbalimbali. Alafu jengine nawakaribisha wanajamii, jamani, tusijiweke tu tukasema serikali ngumu, labda hatuna la kufanya. Ya kufanya motele. Mimi ukija nafanya sabuni, wewe nitakwambia ufanye mafuta. Ukija mimi nafanya nini, nitakwambia fanya aro, ili biashara zetu zisigongane. Kwa kweli natoa wito wananchi wenzangu wasikae tu na kusubiri labda mtu atiliwe mkononi. Hata wababa tunaweza tukawasaidia kwa sana tu wanawake tutakapokuwa tunafanya kazi zetu binafsi. Mimi natoa shukurani zangu za dhati kwa kufikiwa na ugeni huu. Nawashukuru sana na karibuni sana Zoyla Co-operative.
Kwa jina ninaitwa Omar Isa Mohamed, ni wa chama ya jumuiya ya Zoyla Co-operative. Najishughulisha na utengenezaji wa bidhaa hizi tofauti tofauti. Tupo na bidhaa zetu ambazo tunatengeneza kama hizi hapa, tunasema ni bleach ama kwa jina lingine linatambulika kwa maarufu inajulikana kama vile jiki. Hii. Vile vile tuko na bidhaa tofauti tofauti, vile vile tuna bidhaa ya karafuu, nini ya tunasema ni scrub hizi. Hizi ni scrub ambazo tumetia viungo vya karafuu. Nadhani inajulikana sana na ni scrub ambayo ni nzuri katika utumiaji haswa kina mama. Vile vile hapa tuko na bidhaa hizi sabuni Sabuni za manjano ambazo nadhani inajulikana, manjano ni kitu ambacho tunatumia sana katika masuala ya kuweza kutakatisha ngozi ya uso vile. Karafuu vile vile nadhani inajulikana, hii ni sabuni ya karafuu. Pia vile vile tuko na bidhaa za udi. Hizi ni udi, tunasema udi pambe hizi kwa wanawake zaidi, nadhani ni nzuri zaidi. Vile vile katika kiwanda chetu hichi tunatengeneza mafuta kama haya, mafuta ya mwani. Nadhani mafuta ya mwani yanajulikana vizuri, ni mazuri sana katika uwekaji nywele kuwa laini vile kidogo ziwe mzuri, na vile vile zinatoa mba mba katika ngozi. Kwa jamii tunatoa wito sana, kwa sababu ninapojiona kama mimi ni kijana ambaye kama vijana wengine ambao wako mitaani. Kuna vijana wanalalamika, wanasema kwamba serikali haitusaidii, serikali wengine wanailaumu, wanasema serikali ni mbaya, lakini sijaona ubaya wa serikali mpaka sasa, hususani kwa sisi vijana. Serikali inatoa ajira ndiyo kwa wale ambao wamefanya ile kozi ya kile kitu. Kwa hiyo kama sisi wengine ambao hatuja master zile kozi, kwa mfano wamesoma IT madegani, hatuja master sehemu kama hizo, basi tunatakiwa na sisi tujiingize katika ujasiriamali wa kuweza kujigomboa na yale maisha ambayo tuko nayo. Tusikae tu mitaani, kukaa vijiweni tukaanza kupiga propaganda kwamba serikali haina maana. Mimi ni kijana kama vijana wenzangu, tunafanya sabuni then tunakwenda kuuza mitaani, ama tunawauzia wale ambao wanataka kuzitumia hizi sabuni na wanatumia. Mwisho wa siku alhamdulillah tunapata pesa na tunaendesha maisha hivyo hivyo ambavyo Mungu kapanga. Tunatoa wito kwa serikali kwamba serikali tuone ujasiriamali, hususan sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao bado hatuja kuwa juu zaidi, watusaidie katika masuala ya hata masuala haya mikopo mikopo. Nadhani kuna mikopo mingi tu sasa hivi inatoka, wajasiriamali wanasaidiwa haswa kwenye huko mainland, pengine tunaona watu wajasiriamali tunasikia huyu kasaidiwa kiasi gani, huyu kiasi gani. Kwa hiyo na sisi huku Pemba tupo wajasiriamali, sawa eh? Tupo wajasiriamali, tunafanya hivyo bidhaa kama hizo, na alhamdulillah bidhaa nadhani ni nzuri, kwa sababu tunatengeneza bidhaa ambazo ukiambiwa karafuu basi ni karafuu quality, ukiogea mwenyewe unajua hii kweli ni karafuu. Kwa hiyo watuone katika masuala kama hayo, kutusaidia, kutupa company, kuweza kukuza kiwanda chetu hichi au kuifanya Pemba kiujumla nayo kuonekana kwamba iko wajasiriamali wanaofanya. Juzi niliona kipindi cha Malkia wa Nguvu. Mimi Malkia wa Nguvu ninaye hapa nyumbani, lakini bado Tanzania bara kule kwamba tumeona kwamba wanatoa Malkia wa Nguvu, wanawake wale wanapoa company, wanaonekana kwamba wanawake wamefanya bidhaa hichi, wamefanya hichi. Sisi tunaye Malkia wa Nguvu, lakini bado vyombo vya habari hawajaja kumuona huku. Ni malkia naye kweli anafanya kazi vizuri zaidi. Tulianza naye, alianza yeye na sisi tukaendelea kumpa company, na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Anajua kutengeza vitu vyote hivi na anatengeneza, na yeye ndio kama kiongozi katika hii kampuni yetu hapa tunasema, au katika hii jumuiya yetu ya Zoyla Co-oparative.